Breaking news, habari za hivi punde ambazo zimetufikia ni kwamba waandishi watatu wa habari walioangazia vita ya Israel dhidi ya Lebanon wameuawa katika shambulizi lililolengwa na Israel kwenye makazi yao katika eneo la Hasbaya kusini mwa Lebanon. Hii si mara ya kwanza kwa waandishi wa habari kuuawa katika makabiliano haya yanayoendelea kati ya Israel na Hezbollah yaliyoanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kumekuwa na takriban matukio mengine matatu yanayohusisha wanahabari kushambuliwa na kuuawa. Mmoja wao alikuwa mpiga picha wa shirika la habari la Reuters, Issam Abdallah, ambaye aliuawa na Israel Oktoba mwaka jana. Uchunguzi uliofanywa na shirika hilo la habari uligundua kuwa aliuawa na Israel. Amnesty International ilisema kunapaswa kuwa na uchunguzi kuhusu mauaji hayo kwa sababu waandishi wengine sita walijeruhiwa. Walikuwa kwenye kilima karibu na mpaka wakiwa na alama wazi na wakionekana kama waandishi wa habari. Lakini uchunguzi huo wa kimataifa haujafanyika mpaka sasa, huku hisia miongoni mwa waandishi wa habari hakuna uwajibikaji wa haki. Mnamo Novemba mwaka jana, waandishi wawili wa habari wanaofanya kazi katika kituo cha Al Mayadeen pia waliuawa. Usiku wa kabla ya shambulio la Hasbaya, ofisi ya Al Mayadeen ilipigwa katika shambulio la Israel katikati mwa Beirut. Ofisi hiyo ilihamishwa, lakini ilionekana kama ujumbe wa waandishi wa habari na vyombo vya habari kwamba Israel inapanua malengo yake. Waandishi wa habari wengi wameuawa na jeshi la Israel wakati wa mashambulizi dhidi ya Wapalestina na Lebanon katika mwaka uliopita kuliko katika vita vingine vyovyote katika nyakati za kisasa za hivi karibuni. Waandishi wa habari watatu wa Lebanon waliopigwa na jeshi la Israel kusini mwa Lebanon mapema leo wameongeza idadi hiyo huku kufikia kubwa. Kufikia Oktoba 24, uchunguzi wa awali uliofanywa na kamati ya kulinda waandishi wa habari CPJ yenye makao makuu mjini New York ilionyesha kuwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari angalau 128 walikuwa miongoni mwa zaidi ya makumi ya maelfu waliouawa huko Gaza, ukingo wa magharibi ulioshikiliwa na Lebanon tangu vita kuanza. Hii inafanya kuwa kipindi cha hatari zaidi kwa waandishi wa habari tangu CPJ ilipoanza kukusanya data mwaka 1992. Idadi halisi ya waandishi wa habari waliouawa huenda ni kubwa zaidi, huku mamlaka huko Gaza ikisema kuwa angalau waandishi wa habari 175 wameuawa na wengine zaidi wameshambuliwa kwa kufanya kazi yao. Waandishi wa habari wamekuwa na mwendelezo wa kufanya kazi yao katika kuweza kuripoti mzozo huu wa Mashariki ya Kati ambao unaendelea kwa hivi sasa, kwani vita vinazidi kupamba moto kati ya kundi la Hezbollah pamoja na Israel, ambapo usiku kucha mashambulizi yamekuwa yakifanyika kwenye miji kadhaa, ambapo kwa Lebanon mji wa Beirut umeendelea kupigwa makombora ambayo yameendelea kuathiri waandishi wa habari, lakini vile vile hata Israel pia imepokea mashambulizi kadhaa kutoka Hezbollah moja kwa moja mji mkuu wa Beirut kupitia katika mipaka ya Israel, ambapo mji wa Tel Aviv pamoja na Haifa umekuwa ukiathirika kutokana na vita hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea. Picha ambazo zimekuwa zikionyesha shambulizi hili ambalo limefanyika Lebanon na jeshi la Israel inaonyesha mabaki mabaki ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeweza kupigwa kutokana na eneo ambalo walikuwa wamekita kambi huko, waandishi hao wa habari wakiwa na usafiri wao yenye gari ambayo imeandikwa press. Eneo ambalo walilokuwa ni eneo ambalo limezingirwa na kichaka, ni kama kambi ambayo walikuwa wamekita huko ili kuweza kutoka na usafiri wao ili kuweza kutoa ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea huko katikati mwa Lebanon. Taarifa hizi zimeweza kuripotiwa mchana huu wa leo mapema kabisa kufuatia shambulizi ambalo limefanyika na Israel kupiga eneo hilo, huku likiendelea kuathiri kwa ukubwa sana maeneo ya Beirut na sehemu zingine za Lebanon. Israel wiki hii imezidisha mashambulizi yake kwa ukali sana kuweza kupiga Beirut kwa kiasi kikubwa sana, ambapo vile vile waliweza kuishambulia Gaza wakizani kwamba kuna ngome ya Hamas huko, na ikasemekana kwamba Israel iliweza kushambulia shule ya watu wakimbizi ambao walikuwa wakikaa huko ili kuweza kupokea mafunzo mbalimbali kutokana na kile ambacho vita imeweza kupelekea watu wengi sana kuweza kuhama makazi yao. Sasa Umoja wa Mataifa unazidi kuendelea kutoa suluhishi kutokana na vita hivi ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa, ambapo waziri mkuu wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken ameendelea kuleta suluhishi, ambapo kwa hivi sasa yuko nchini Qatar, ambapo anatarajia kukutana na pande zote mbili, kiongozi wa Hamas pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kuweza kuzungumzia mustakabali wa kuweza kusitisha mapigano, kwani yameweza kuleta athari kubwa sana kwa wananchi wa Palestina, lakini vile vile hata wananchi wa Lebanon, ambapo kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Hezbollah linaendelea kupambana na Israel, ambapo wameendelea kutupiana makombora siku hadi siku zikizidi kuendelea. Lakini katika taarifa nyingine inasemekana kwamba Israel pia wameweza kuwaua watu zaidi ya 33 baada ya kuweza kufanya mashambulio ya kushtukiza asubuhi ya leo Ijumaa. Na hii inatokana watu hao ambao walikuwa wakienda kwenye nyumba za ibada kuweza kusali, ndipo wakaweza kukutana na mashambulizi hayo makali kabisa. Israel imekuwa ikiwatafuta Hezbollah kwa udi na uvumba ili kuweza kusambaratisha kundi hilo, kama ambavyo waliweza kufanya katika kundi la Hamas ambalo waliweza kushambuliwa kwa kiasi kikubwa sana na kusababisha kupoteza nguvu kazi yao kubwa ya kijeshi kwa kiasi kikubwa. Lakini Hamas inasema kwamba iko tayari kuweza kukaa chini na Israel kuweza kuzungumza mustakabali wa kuweza kusitisha mapigano, lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema kwamba kile ambacho wanakifanya hivi sasa ni kuweza kulipiza shambulizi la Oktoba 7 mwaka jana ambalo lilipelekea wa Israel zaidi ya 1200 kufariki dunia, huku kusababisha majeruhi wengi sana na kuharibu miundombinu nchini Israel. Hadi kufikia sasa watu zaidi ya 42,000 wamekwisha fariki dunia tangu mzozo huu kuweza kuanza Oktoba mwaka jana, na Israel imekuwa ikijibu mashambulizi mengi sana hadi hivi sasa kuifanya Gaza kuwa kama sehemu ambayo ni jangwa, kwani nyumba nyingi zimeweza kupigwa, majengo marefu yameweza kushambuliwa, makazi ya watu yameweza kuharibiwa kwa kiasi kikubwa sana kufuatia makombora ambayo Israel imeweza kuwatuma moja kwa moja kwenda Gaza. Lakini vile vile ndicho ambacho kinatokea kwa sasa hivi kupitia mji wa Beirut, kwani umeweza kukumbwa na kadhia kubwa sana ya kupokea mabomu ya hatari ambayo yamekuwa yakitumwa na jeshi la Israel. Israel kupitia kikundi chake cha kijasusi cha upelelezi limeendelea kuwagundua wapiganaji wa Hezbollah sehemu ambazo huwa wanajificha kwa msaada mkubwa sana kwa kutumia vifaa kutoka Marekani, kwani uwekezaji ambao Marekani umeufanya kwa ajili ya kuweza kuisaidia Israel ni wa hali ya juu sana, hivyo kusababisha kwa hivi sasa mambo mengi kuweza kujiri kupitia mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Sasa hapa ZTV kila siku tumekuwa tukikupa taarifa juu ya mzozo huu ambao unazidi kuendelea kwa hivi sasa, hivyo kaa karibu na peji yetu ya Instagram pamoja na YouTube channel yetu ili kuweza kupata taarifa zaidi. Basi mtazamaji, ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.